Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Leo biidhnillah tukumbushane kuhusiana na maudhui ya mukafirati dhunub, mambo ambayo Muislamu akiyafanya ni sababu ya kupata maghfira kutoka kwa Allah, kutoka kwa Mola wake, kutokana na makosa mbalimbali aliyoyatenda. Mwanadamu anahitajia msamaha kwa sababu yeye hakukamilika na yuwakosea, na Allah alilijua hilo kwa sababu yeye ndiye mwenye kutuumba. Akatuambia, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, hivi hajui yule aliyeumba na aliyekuwa ni mjuzi wa mambo yaliyosiri na yote anayajua. Allah alipotuumba ametuumba kwa sifa ambayo kwamba lazima tukosee. Alipotuumba hivyo akatufungulia njia za kupata maghfira kutoka kwake yeye, njia mbalimbali za kupata maghfira, kama vile mwandishi yoyote anayeandika kwa ala yoyote, au yaandika kwa mkono, hata kama ni dokta, lakini atahitajia apate nini? Kifutio ambao ni raba. Atahitajia apate raba ili anapoandika akikosea afute. Akiwa atumia tarakilishi, vile vile ndani ya tarakilishi kuna nini? Kuna raba ambayo ni ya kufuta, kuonyesha kwamba huyu mwanadamu sifa ya kukosea hata katika kile anachokiandika pia ni sifa ambayo kwamba anafuatana nayo. Mwalimu anapotayarishiwa nyenzo za kusomeshea, ikiwepo ubao, zikiwepo chaki, lazima vile vile kupatikana nini? Kifutio ambacho ni dasta, ili akiandika pale ubaoni akikosea, basi awe ni mwenye kufuta kwa dasta. Haiambiwi yule ni dokta bwana, hakosei, kwa hivyo hahitaji dasta, hilo hamna, kwa sababu kukosea katika sifa za mwanadamu, hata kama yeye amekubuhu namna gani katika kusomea jambo, lakini kuna mahali atakosea. Mwanadamu hukosea mpaka katika maneno anayoyasema. Waarabu wanaita sabqul lisan, wanaita sabqul lisan, au katika nahau wakaita badalul ghalat. Alitaka kusema kitu lakini kikatangulia kitu kingine. Kwa hiyo hata fi mantiqihi aidan yukhti'u, arada an yaqula ra'aytu zaidan fi tariqi walakin yasbiquhu lafdhun akhar fayaqulu ra'aytu himara zaid fi tariq. Kuonyesha kwamba hii sifa ya kukosea ni sifa ambayo kwamba inafuatana na mwanadamu popote alipo. Allah katufungulia njia za kupata maghfira, abwabul maghfira kathira wa wasi'a, ulaha alislam. Mlango wa kwanza wa mwanadamu kupata maghfira ni kuingia katika Uislamu, kuingia katika Uislamu kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in yaudu faqad madhat sunnatul awwalin. Katika Suratul Anfal aya ya 38 Allah anamwambia mtume wake awaambie ambao hawajasilimu, qul lilladhina kafaru, waambie wale waliokufuru, In yantahu yughfar lahum ma qad salaf, wakiacha ukafiri wakakubali Uislamu, basi watasamehewa yote ambayo yalipita kabla ya hapo, watasamehewa yote yaliyopita kabla ya hapo. Wa yaudu faqad madhat sunnatul awwalin, na wakiwa wataendelea katika kurudi kwenye ukafiri, basi sunna za watu wa mwanzo, tarita njia za watu wa mwanzo kuangamizwa zimeelezewa kabla, na hilo ndilo ambalo watalipata wao. Kwa hiyo aya hii ambayo katika Suratul Anfal aya 38 inatuonyesha kwamba mtu mwenye kusilimu anasamehewa madhambi yake aliyoyafanya kabla ya Uislamu. Wa an Amr ibn al-As radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala ama alimta ya Amru anna al-islam yahdimu ma kana qablahu. Amr ibn al-As ambaye na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi hujui ewe Amru ya kwamba Uislamu mtu anapoukubali unayavunja yale mabaya yaliyokuwa kabla yake yote? Wa anna alhijrata tahdimu ma kana qablaha, na kwamba hijra inaharibu yale mabaya ambayo mtu alikuwa ameyafanya kabla yake. Wa anna alhajja yahdimu ma kana qablahu, na kwamba hija inavunja makosa aliyoyafanya mwanadamu kabla ya kuhiji, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi hayo yote. Rawahu al-Imamu Muslim, hadithi hii mpokea Imamu Muslim, Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi an-Naisaburi. Sasa hapa tumeonyeshwa wazi ya kwamba haya ni masala ambayo kwamba ni sababu ya kusamehewa mwanadamu ambaye alikuwa hakusilimu kisha kasilimu, basi tayari anasamehewa madhambi yake aliyoyatenda kabla ya Uislamu. Subhanallah, amru ajib jiddan. Mwanadamu huyu ambaye pengine ameishi miaka 60, ameishi miaka 70, ameishi miaka 80, lakini akija akikubali Uislamu akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anasamehewa madhambi ya miaka yote ile kuanzia bulughi yake alipobalighi mpaka pa ile siku ambayo amesilimu. Yale madhambi yote yaliyofanyika katikati hapo anasamehewa. Subhanallah, amrun ajib jiddan. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, idha aslama al-abdu fahasuna islamuhu kataba Allahu lahu kulla hasanatin kana azlafaha wa muhiyat anhu kulla sayyi'atin kana azlafaha thumma kana ba'da dhalika alqisas alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif wasayyi'a bimithliha illa an yatajawaza Allahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha aslama alabdu, anaposilimu mja wa Allah, fahasuna islamuhu, Uislamu wake ukawa mzuri, kataba Allahu lahu kulla hasanatin kana azlafaha, Mwenyezi Mungu anamwandikia mema yote aliyokuwa ameyatenda wakati akiwa ni kafiri. Mema aliyoyatenda akiwa ni kafiri, makana hunaka niyya, maana makana hunaka mutabaatu rasul, kulikuwa hakuna nia, kulikuwa hakuna kumfuata mtume. Alitenda wema tu wa kawaida, wajulikana ni wema. Tusaidu almasakin walfuqara waliyatama, maskini, mafakiri, mayatima, unasaidia, mtu anasaidia. Ule wema alioutenda fi halati alkufri, akiwa yeye ni kafiri, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kataba Allahu lahu kulla hasanatin kana azlafaha. Subhanallah, mambo ya Mungu ni makubwa sana. Sisi Waislamu tumewekewa masharti ili wema ukubalike. Mojawapo, la budda an ta'mala alhasana lillahi ta'ala, ni utende jema kwa ajili ya Allah peke yake.
Wa antakuna hunaka mutaba'atu rasul sallallahu alayhi wasallam, na uwe katika wema unaotenda unamfuata unamuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtu ambaye alikuwa si Muislamu alitenda wema, hakuna masala ya nia lillahi, wala hakuna masala ya kumwiga Mtume, ametenda wema basi. Pamoja na hivyo, anaandikiwa wema ule ambao aliutenda fi halati al-kufri, katika hali ya ukafiri. Wa muhiyat anhu kulla sayyi'atin kana azlafaha, kisha maovu yote aliyoyatenda akiwa ni kafiri yanafutwa. Hadithi hii allaqahu al-Bukhari fi sahihihi wa rawahu an-Nasa'i mawsulan bisanadin hasanahu al-muhaddithu al-Hilali hafidhahu Allah. Hadithi hii imepokea Imamu an-Nasai kwa njia ambayo imeunganishwa na mwanachuoni Muhaddith Salim bin Eid al-Hilali, akasema ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Sasa angalia jambo hili kuonyesha kwamba fadhlullahi kabira, fadhlullahi wasi'a, fadhila za Allah ni pana mno. Mwanadamu huyu mema yake aliyofanya alikuwa si Muislamu kama, lakini kwa sababu amesilimu tayari yote yanakuwa yametangulizwa katika buku lake na yale madhambi yamefutwa. Sasa we huoni kwamba yule ametushinda sisi ambao tu ni vizaliwa vya Uislamu? Kwa sababu yeye anakuwa kama aliozaliwa upya, upande wa madhambi hana hata moja, na upande wa mema yake aliyoyatenda kama vile kuipa matumizi familia yake, kuoa, kusema ukweli, kujiepusha na urongo, kujiepusha na khiana, mema ambayo itafaka banu adama ala annaha umurun hasana, kwamba haya ni mambo mazuri aliyoyatenda fi halati al-kufri tuktabu lahu. Kwa hiyo huyu anakuwa yuko mbele sana na yuko mbali sana, na hili laonyesha namna gani fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo ni kubwa. Jambo lingine ambalo katika mukafirati dhunubi. Kwa hiyo hapa tunatoa tanbihi muhimu, usimuone mtu amesilimu ukamdharau. Kumdharau mtu aliosilimu ni kosa kubwa sana. Mtu kwamba amesilimu ukamuona kwamba yuko nyuma, hapana, aliosilimu hayuko nyuma, kwa sababu mema yake yote aliyoyatenda akiwa ni kafiri, maadamu amesilimu, yote yanaandikwa katika buku lake la mema na yale madhambi yote amesamehewa. Kwa hiyo kumdharau hakuna sababu yote ya kumdharau, bali unatakiwa muenzi na kumuona kwamba huyu ni kama mtu aliyozaliwa upya. Waarabu kumuuliza asiyekuwa Mwarabu kama Mwafrika, we ni Muislamu wa kusilimu au wa kuzaliwa katika Uislamu, ni jambo la kawaida, si ajabu. Na wengine ukisema wewe ni mzaliwa wa Uislamu pia wanakuwa na mashaka shaka nao nawe ni jambo la kawaida. Walikuja wakafanya semina ya wiki 3 hapa Mahadi Kisauni, madakatira kutoka Jamiatul Imam, kisha wakafanya mtihani kulingana na semina zile, mfundisha aqida, aqidatul wasitiya na vinginevyo, wakasomesha mambo ya mustalaha na mengineyo, tafsir, sira. Kumbuka mmoja nimekaa nafanya mtihani wa shafawi, ananiuliza, ya Rajab, a anta aslamta wala min mawalidi lislam? Rajab, wewe umesilimu au umezaliwa katika Uislamu? Lakini kwa sababu tulikuwa mashaka zetu washatuambia kabla, ikawa ni jambo jepesi tu. Mimi katika mawalidi wa Kiislamu, tena katika watu wa mwanzo mwanzo kwetu kufunga ndoa, wazazi wangu wamefunga ndoa ya Kiislamu, watu ambao wanahesabika kwa vyanda.
Hakika naam, akid naam. Yani anatia msisitizo huo, anaona kana kwamba sivyo. Mtu aliyosilimu ana fadhila. Ukitaka kujua kwamba mtu aliyosilimu ana fadhila, wabora wa umma huu ni wale waliosilimu. Man afdalu sahaba? Abubakari Siddiq. Mbora wa maswahaba nani? Abubakari Siddiq. Alizaliwa katika Uislamu au alisilimu? Alisilimu. Waman yalihi, na nani anayekuja baada yake? Umar ibn al-Khattab. Alisilimu au amezaliwa katika Uislamu? Aslama, ni mtu aliyosilimu. Waman ba'dahuma? Uthman ibn Affan. Aslama wala ulida fil Islam? Aslama. Thumma man? Ali ibn Abi Talib. Min mawalidi al-Islam? La, aslama. Sasa afdalu hadhihi al-umma hum alladhina aslamu, watoto wao waliozaliwa ndani ya Uislamu, ma balaghu rutbata abaihim, lianna alladhi yuslimu maanao kad ikhtara baada almujahada walmutabaa fakhtara binafsihi alislama. Kuna wengine wamezaliwa katika Uislamu lakini wanajuta kwamba wamezaliwa katika Uislamu. Hawa nao saa zote kusumbuana tu hapo, yaani wanaona yale mambo ya kidini ni usumbufu, maal asafi shadid. Hawataki kamwe wala hawana haja kamwe na Uislamu. Wale wa Meru na Wadharaka wasiokuwa Waislamu wanatuambia wazi, mbona kuna watu wengi wanakula Ramadhani, kwani hawa watu vipi? Tunawaambia hiyo ndo mwanadamu walivyo. So anakuja anaenda anaingia kwa Meru, kwenye duka la Meru, niwekee stuli huko ndani bwana, nataka nile. Kwani wewe hukufunga wewe? Hayo hayakuhusu bwana, sio kazi yako. Anawekewa stuli huko, anakula soda, anakula keki au mkate mpaka anashiba, anatoka hapo. Na mtu wa hivi wakitoka ndio wa kwanza kulalamika, saumu ya leo isikiaje wewe? Sasa ndio ina nini? Saumu ya leo ina nini? Mbona kali hivi? Saumu kali. Sasa ikiwa ni kali ndo nini? Si kile ikiwa kali zaidi ndo thawabu zinaongezeka. Lakini kwa sababu ni mrongo, ana feel guilty, anahisi kwamba yeye ni mkosaji. Sasa anajaribu kujiweka safi, aonekane kwamba yeye yuko sawa, kwa sababu anahisi kwamba hayuko sawa. Kwa hiyo mtu aliyesilimu amechagua mwenyewe, ndiyo maana anaposilimu anapata fadhila kubwa na daraja yake inapandishwa na inakuwa ya hali ya juu. Jambo la pili, al-ihsanu ba'da al-isaa. Min mukaffirati dhunub al-ihsanu ba'da al-isaa. Katika mambo ambayo ni sababu ya kusamehewa madhambi ni mtu kutenda wema baada ya kugundua kwamba yeye alifanya kosa, alifanya dhambi huko nyuma, kwa hiyo akafuatiliza kwa jema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Hud aya 114, innal hasanati yudhhibna sayyiati dhalika dhikra lidhakirin, hakika mema mtu anapoyatenda ni sababu ya kuondosha yale maovu, hakika huo ni ukumbusho kwa wale wenye kukumbuka. Mwanadamu anapohisi amekosea, basi anatakiwa afuatilize lile baya kwa jema. Wa an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Muadh ibn Jabal radhi za Allah zimwendee asema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote ulipo, popote ulipo mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ulifuatilize baya ulilofanya kwa kutenda jema, lile jema litafuta lile baya. Mtume anasema ittaqillah haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Lakini anajua kwamba binadamu saa zingine anapatwa na mughafala. Wama summiya al-insanu illa linisiyihi wala alqalbu illa annahu yataqallabu.
Mwanadamu hakuitwa insani isipokuwa kwa sababu ya kusahau kwake, na moyo haukuitwa moyo isipokuwa una tabia ya kubadilika badilika. Sasa mara huyo mwanadamu anapatwa na mughafala, anaingia ambako siko. Sasa akishagundua kwamba amefanya baya, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lifuatilize lile baya kwa jema ili lile jema lifute lile baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ujichanganye, uchanganyike na watu kwa kuamiliana nao kwa tabia njema. Kwa hiyo mtu anapohisi kwamba amefanya kosa, basi alifuatilize kwa jema. Hapa kuna tanbihi muhimu sana. Lile baya alilolitenda mwanadamu, ikiwa ni bainahu wa baina rabbihi, kati yake yeye na Mola wake, basi akitenda wema inawezekana ikawa ni sababu ya maghfira kwa wepesi. Lakini ikiwa kuna haqu abdin, ikiwa kuna haki ya mja pale, la budda yatahallala minhu, lazima yule ahakikishe kwamba haki ya mwenyewe amerudisha, arudishe haki ya mwenyewe. Wa in lam yastati talaba minhu al-afwa wal musamaha, ikiwa hawezi atafute msamaha kwake yeye, aombe msamaha au amtendee wema ambao utakuwa ni mkubwa kuliko ule ubaya aliyomfanyia. Pia hii ni namna ya kupata maghfira. Lakini sio mtu anamkosea kiumbe kingine alafu anakwenda kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako hawadhulumu waja bwana. Sasa yeye Mwenyezi Mungu akusamehe na umemkosea mwanadamu, utakuwa amefanya dhulma. Utakuwa amefanya dhulma, na Mwenyezi Mungu si mwenye kufanya dhulma. Kwa hiyo mpaka kwanza antatahallala mimman dhalamtahu. Hii ni tanbihi muhimu sana. Kinyume cha hivyo maghfira yale hayapatikani. Alafu pia tanbihi muhimu, ikiwa dhambi ni kubwa na jema pia linatakiwa liwe ni kubwa. Sio dhambi ni kubwa alafu mtu anafanya jema la kawaida, anaona tayari ashapata maghfira. Hapana, dhambi likiwa ni kubwa, yale yanaitwa kabairi dhunub, madhambi makubwa, basi moja kwa moja itakiwa na wema nao uwe ni mkubwa. Alhasanat aljisam, mema makubwa yale ndiyo inaweza kawa ni sababu ya kusamehewa yale madhambi makubwa. Kama vile tukiangalia sira za salafu swale, walikuwa yashtaruna alabda fayutikunahu, wakinunua mtumwa na kumwacha huru kwa ajili ya kupata nini? Kupata maghfira wa itqu minan nar, kwa ajili ya kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuachwa huru na moto wa Jahannam, ili apate zile fadhila za kumwacha huru mtumwa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha wazi kama ilivyo katika sahihi kwamba mtu anapomnunua mtumwa akamwacha huru, kama hadithi muttafaqun alayhi, basi kiungo cha mtumwa kwa kiungo chake, kwamba kama alivyomnunua akamwacha huru, na yeye viungo vyake na mwili wake wote anaachwa huru na moto wa Jahannam. Kwa hiyo ikiwa ni katika madhambi makubwa, mwanadamu atakiwa mema anayoyatenda ambayo ni sababu ya kupata maghfira na kufutia yale madhambi makubwa pia yawe ni mema makubwa. Sio mtu anakwenda huku anafanya dhambi kubwa alafu anatawadha anakwenda msikitini anasema footsteps zangu zishamaliza hiyo yote. Wewe unajidanganya. Makubwa ukabiliwa kwa makubwa mengine. Alhadith rawahu al-Imam Tirmidhi wa Ahmad wa ghayruhuma wa hasanahu al-Muhaddith al-Albani fi Sunan Tirmidhi. Jambo lingine, qiyamu Ramadhan min asbabi al-maghfira, katika sababu ya kupata maghfira kwa Allah ni kusimama katika mwezi wa Ramadhan kwa ajili ya kutenda ibada mbalimbali, ikiwepo ibada ya swaumu ya Ramadhan na qiyamu ya Ramadhan, sunani hizi, salatu tarawih ni katika asbabil maghfira. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa ghayruhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhana, mwenye kufunga saumu ya faradhi ya Ramadhan, imanan wa ihtisaban, kwa ajili ya kutekeleza suala la kiimani kwamba hii ni katika jumla ya masala ambayo tumeamrishwa sisi waumini kufunga katika saumu hii ya Ramadhan. Wahtisaban ay talaba al-ajri min Allah, kutafuta ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa madhambi yaliyotangulia kati ya madhambi aliyoyatenda anasamehewa. Hadithi hii amepokea al-Imamu al-Bukhari na kadhalika Muslim na Abu Daudi na wengine. Wa ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala man yaqum lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadri kwa ajili ya imani ya Uislamu na kutarajia malipo na ajira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa madhambi yote aliyoyatenda kabla ya hapo. Hadithi ya mpokea Imam al-Bukhari na Muslim. Wa qawluhu man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa lafdhi nyingine, mwenye kusimama kufanya ibada mwezi wa Ramadhan kwa ajili ya imani na kutarajia malipo kwa Allah, anasamehewa madhambi yake aliyoyatenda kabla ya hapo. Na hii pia amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Min asbabi al-maghfira as-sababu ar-rabi al-ihsanu ila al-hayawan warifqu bihi, kuwatendea wema hayawan na kuwahurumia hayawan katika kuamiliana nao. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abi Huraira ambaye jina lake ni Abdurrahman bin Sakhar ad-Dawsi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bainama rajulun yamshi bitariqin, alipokuwa mtu yatembea, mmoja kati ya watu waliotangulia yatembea njiani, mtu yule, ishtadda alayhi al-atashu, kiu imemchachia kweli kweli. Fawajada bi'ran, akapata kisima cha maji. Fanazala fiha fashariba, akashuka kwenye kisima kile kwa ngazi mpaka chini, akaenda akanywa maji. Thumma kharaja, kisha akatoka. Fa idha kalbun yalhathu yakulu thara min al-atash, alipotoka akamuona mbwa, akamuona jibwa. Subhanallah, yalhath, ametoa ulimi maskini kwa kiu ilivyomchachia. Yakulu thara min al-atash, ajaribu kula ule mchanga ambao onekana umemwagiwa maji karibuni, pengine apate ubaridi kwa sababu ya kiu ambayo imemchachia mbwa yule. Subhanallah. Faqala ar-rajulu laqad balagha hadha al-kalb min al-atash mithla alladhi kana balagha bi, akasema huyu amepatwa na kiu ile ambayo kwamba nilikuwa nayo. Fanazala albira, akashuka kisimani mara ya pili. Famalaa khufahu thumma amsakahu bifihi fasaqa alkalba, akajaza khufu yake, kiatu chake kile cha khufi kwa maji, akakijaza maji akakiuma kwa mdomo wake, kisha akapanda akamwagia yule mbwa akanywa maji mpaka akatosheka. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Allah akamshukuru mja wake yule na akamsamehe. Subhanallah. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulallah, wa inna lana fil bahaimi ajran, hivi sisi tunapowahudumia hawa wanyama kuna thawabu pia tunapata, kuna malipo tunapata? Faqala na'am, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajrun. Rawahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa kila kiumbe ambacho kina ini ambalo linakuwa majimaji wakati fulani, Basi kiumbe kile mtu anapokihudumia anapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanadamu huyo amesamehewa kwa sababu ya kumpa maji mbwa, jibwa. Fama balu alladhi yasqi insanan, je, yule anayempa maji mwanadamu. Fama balu alladhi yasqi musliman, je, yule anayempa maji Muislamu. Muislamu akapokea chupa ya maji akanywa, akamwambia jazakallahu khaira, Allah akujazi kila aina ya khairi. Unafikiri hali yake inakuwa vipi? Huyu bila shaka thawabu zake ni nyingi zaidi. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi al-aziz, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Kwa hiyo Allah ndio alisema walaqad karramna bani adama fa idha saqaita insanan faqad saqaita insanan saqaita makhluqan afdala min alkalbi bikathir wa saqaita musliman saqaita khaira albariya innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, wale wenye kuamini na wakatenda yaliyo mema hao ndio viumbe bora kabisa, Allah yuwasema. Kwa hiyo bwana, wakati wa kutumia muda wako wewe na mimi, tuhakikishe tunajitahidi kuwashirikisha wenzetu. Kuna watu mabakhili jamaa, mpaka wakati wa kufuturu utafuta ukuta uko wapi, akageuka akauelekea ule ukuta hivi, ameweka vitu vyake hapa anakula huku akiwa amefesi ukuta. Hataki mtu amuone, sije akamwambia karibu. Ankusanya pale mapochopocho yake pale, waqad wajaha aljidara hatta la yuqabilahu ahad. Subhanallah. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl. Hawa ni wale mabakhili na ambao pia wanataka wengine pia wawe mabakhili. Haifai. Kile kidogo mshirikishe mwenzio bwana, mshirikishe. Saa zingine mtu huja msikitini kuchelewa bwana, watu wanatoka magharibi ndio yeye waje. La haula wala quwwata illa billah. Unamuona anashangaa shangaa, hana maji, hana chochote. Kama una chochote mpe chupa ya maji, mpe. Kama umebakisha chochote katika vitu vya kufungua, tende nini, mpe. Hadha huwa almatlub. Lakini watu leo wamesahau vitu kama hivi. Sasa huyu saqa kalban fashakara Allahu lahu faghafara lahu. Je, yule ambaye kwamba anamlisha Muislamu? Hadithi kama hiyo, tokeo lingine hii amepokea Imamu Tirmidhi, ni kwamba bainama kalbun yutifu birakiyatin, alipokuwa mbwa anazunguka kwenye mduara wa kisima, kad kada yaktuluhu al-atash, wakaribia kufa kwa kiu. Idh ra'athu baghiyun min baghaya bani Israil, changudoa katika machangudoa wa Bani Israil, kahaba malaya katika malaya wa Bani Israili, akamuona yule mbwa anavyozunguka kile kisima kwa sababu ya kiu. Subhanallah, anasema fanazaat muqaha, yule changudoa yule kahaba akatoa kiatu chake kwenye mguu. Subhanallah. Fastaqat lahu bihi fasaqatuhu iyahu faghufira lahu, faghufira laha bihi. Akaenda akamjazia kiatu chake maji yule mbwa, yule jibwa, akaja akammiminia yule jibwa yoanywa mpaka kiu ikaisha. Changudoa huyo, kahaba, malaya, Faghufira laha, Mtume asema akasamehewa madhambi yake ya umalaya kwa sababu ya kumpa maji mbwa, kwa sababu ya kumpa maji mbwa ambaye alikuwa amechachamaa kwa sababu ya kiu. Fakaifa yakunu halu man yasqi insanan yasqi musliman? Subhanallah, la shakka anna ajrahu adhim, la shakka anna ajrahu adhim. Hadithi hii ameipokea alimamu Muslim katika sahihi yake, babu fadlu saqi lbahaimi lmuhtarama wa it'amiha. Na hii yatuonyesha sisi namna gani tunavyotakiwa kujali hili suala la nini, suala la kusaidia hata wanyama pia, kusaidia hata wanyama pia, kwa sababu hii ni katika asbabil maghfira. Na unapomsaidia mwanadamu fahuwa aula wa aula, mwanadamu awe kafiri awe Muislamu, basi hiyo ni aula zaidi. Sasa ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa hawa hayawani tuwafanyie huruma na wanadamu tuwe na rahma nao zaidi, tuwasaidie kadra taqa wa kadra alistitaa, kwa sababu hili linasababisha mtu kupata nini? Kupata maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano, imatatul adha ani tariqi, kuondosha udhia njiani. Mtu anapoondosha udhia, jambo linaloudhi anayepita njia, basi ni sababu ya kupata maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu wengine utafikiria waliambiwa kuweka udhia njiani unapata thawabu. Uswahilini huku utakuta maji machafu yanapita kwenye njia, au siwe jimelipuka wiki nzima, lakini yeye mtu hajali, na wale watu wanaoshughulikia mambo yale wakija anawahonga. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala bainama rajulun yamshi bitariqin wajada ghusna shaukin faqala wallahi la unhiyanna hadha anil muslimina la yu'dhihim faakharahu fashakara Allahu lahu faghafara lahu. Rawahu al-Imamu Muslim fi sahihi wa Tirmidhi fi sunanihi. Abi Huraira amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mtu alikuwa yuatembea katika njia akaona tagaa limeinama kwa upande wa njiani, na tagaa lile la mti wenye miba. Faqala wallahi la unhiyanna hadha anil muslimin, akasema wallahi nitaliondosha tagaa hili kwa ajili ya kuondoshea Waislamu, la yudhihim, isiwe Waislamu wataudhika kwa miba hii iliyo kwenye tagaa la mti huu. Akaligeuza, akaliondosha lile tagaa, akaliweka mbali na njia kabisa. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamshukuru mja wake na akamsamehe madhambi yake. Kwa hiyo kuondosha udhia njiani ni jambo muhimu. Jiwe liwe ni lolote lenye kuudhi njiani, ukiliondosha basi moja kwa moja ni katika asbabil maghfira. Tunatakiwa tufuate masala haya, kwa sababu tutakapoyafanya mambo kama haya inakuwa ni sababu ya sisi kupata maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi bihaja ila almaghfira, sisi twahitajia msamaha. Kwa kumalizia, jambo lingine ambalo katika asbabil maghfira, kuwatendea wema wazazi wawili. Ana Abdullah ibn Umar, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna rajulan ata an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam faqal, kwamba kuna mmoja kati ya watu alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni asabtu dhanban adhiman fahal li min tauba. Yule sahaba akamwambia Mtume, mimi nimefanya dhambi, tena dhambi nililofanya ni kubwa, mimi nimefanya dhambi kubwa. Je, kuna namna ya kupata toba kutoka kwa Allah?
Dhambi nililolifanya ni kubwa, kuna njia ya kupata toba? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hal laka min ummi, akamuuliza unaye mamako mzazi wewe? Qala la, yule akasema sina, mamangu ashafariki. Kwa maana hana mzazi huyu wa kike wala wa kiume. Qala hal laka min khalatin, Mtume akamuuliza unaye khalati we? Unaye ndugu yake mama wa kike? Unaye? Qala naam. Yule sahaba akasema naam. Qala fabirraha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kamtendee wema, ukimtendea wema itakuwa sababu ya kusamehewa dhambi lako ulilotenda. Rawahu al-Imamu Tirmidhi fi sunanihi, babu ma jaa fi birri al-khala, wa qala al-muhaddith al-Albani hadithun sahih. Amepokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake na akasema mwanachuoni Albani kwamba hadithi hii ni sahihi. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kwamba katika asbabil maghfira, unapowatendea wema wazazi wako ni sababu ya kusamehewa madhambi uliyoyatenda. Na ikiwa imetokea wazazi hawako, basi ndugu zao, ammi au khala au khal, hawa wote unapowatendea wema min asbabil maghfira. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie njia hizi, kwa sababu sisi wakosefu, sisi twakosea, lakini tunapotumia njia hizi za kupata msamaha kwa Allah inakuwa ni sababu ya kusamehewa makosa yetu na kupata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio ambayo tumeona tufanye tanbihi kwa leo na kukumbushana ili tuyafanyie amali. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.